Kumekuwa na changamoto ya kubomolewa kwa kituo cha polisi muda mrefu, kile cha kudumu, sasa hivi tumeona pia kimeshakamilika. Labda nini siri ya mafanikio kwa ujumla?
Huko nyuma ilikuwa ni kuna tatizo hilo, lakini ni shida ya wananchi kutokuelewa, hasa wale ambao wana uwezo, wale ambao wana magari yao wanafikiri kwamba polisi ukiwa karibu na wenyewe hali itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu huwa au watu wetu hawakamilishi zile taratibu za magari yao kutoka kuwa katika hali nzuri, matrekta nini. Kwa hiyo wanapoona kwamba polisi inakuja karibu, wanaona kama vile kutakuwa na shida. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ndio inasababisha kutokuelewa kwa wenyewe, kumbe polisi ni usalama wa raia, wakawa wanavunja miundombinu ya polisi. Lakini sasa hivi kimeeleweka na serikali chini ya Mama Samia wameshaleta hela na kituo kimekamilika, bado ni
Nini wito kadhalika. Leo tupo na diwani wa kata ya Galapo, halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara. Atakwenda kujitambulisha ni nani, alafu tutazungumza mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya kata yake kwa ujumla. Karibu sana mheshimiwa.
Mimi naitwa Michael Naasi, diwani wa kata ya Galapo.
Labda mheshimiwa diwani, mheshimiwa Nasi, tupitishe katika maendeleo ya kata yako tukianzia kwenye afya, lakini vile vile elimu na miundombinu kwa ufupi.
Naam. Kwenye kata yangu toka tuanze kuingia hapa kwenye madaraka haya 2020 tumeendelea na mambo ya afya kwa maana ya ukarabati wa kituo cha afya ambao tumeshajenga huko vyoo vya wafanyakazi pamoja na wagonjwa wale wanaolazwa pale, na tumejenga zahanati kwenye kijiji cha Ayamang ambacho serikali imechangia shilingi milioni 50 na wananchi wameongezea michango yao nguvu kazi. Zahanati iko hatua ya kukamilika. Hiyo ni kwa upande wa afya.
Labda kwa ufupi, una vituo vingapi vya afya na zahanati kwenye kata yako?
Kuna kituo kimoja cha afya na tuna zahanati kwenye vijiji viwili, kijiji cha Gedama na kijiji cha Ayamang. Ndio.
Naam, na katika elimu kukoje?
Katika elimu kuna shirika la STC kwa upande wa shule za msingi katika kata yangu wanajaribu kufadhili, kwa maana ya kwamba wenyewe wanaweka shilingi milioni 7 na wananchi wanachangia shilingi milioni 3 ya ukarabati mbalimbali wa madarasa. Kwa hiyo katika kata ya Galapo shule za msingi zote zina ufadhili wa STC. Shule ya Halu imeshafanyiwa ukarabati karibu ya madarasa matatu na kazi nyingine imekamilika. Shule ya Endanoga wanafanya sasa ukarabati wa madarasa mawili, bado kazi inaendelea. Na shule ya Oim wanafanya kazi ya ukarabati wa madarasa mawili, kazi karibu inakamilika. Na jana nilikuwa pale napitia pale. Kuna sehemu zingine bado kazi haijaanza kwa sababu nayo sasa hivi hali ya hewa imekuwa ngumu. Kwa upande huu sasa hivi wananchi kuchangia ile nguvu kazi imekuwa ngumu kidogo.
Mheshimiwa Diwani, kumekuwa na malalamiko toka baraza la mwaka jana mkizungumzia swala la chakula mashuleni, labda kukoje kwenye kata yako kwa jumla, kwenye sekondari na msingi kwa ujumla?
Tunatumia mtindo wa kwamba serikali imetoa ile agizo na sisi tunakwenda kwa wananchi tunawahamasisha kwamba ni vizuri wakatoa kuchangia chakula kwa sababu chakula inachangia kuongeza taaluma mashuleni. Wametuelewa, ila changamoto ni hii sasa hivi ya hii hali ya hewa ndio inaanza kuleta mambo, lakini huko nyuma wananchi walishaanza kukubali na walishaanza kuchangia na kazi inaendelea vizuri.
Kwa maana hiyo, kwa sasa hivi kulikuwa kuna kusuasua kulisha wanafunzi au haikuwepo?
Kuna kusuasua kwa sababu ya hii hali ya hewa.
Tupitishe kidogo katika miundombinu ya maji na barabara kwa ujumla.
Miundombinu ya maji chini ya BAWASA inaendelea vizuri. Huko nyuma kulikuwa na migogoro, lakini wananchi sasa hivi wameshaelewa kuhusu hiyo kampuni hiyo, hii shirika la BAWASA ambayo linahangaikia kusambaza maji kwa wananchi, na serikali imeshaleta mabomba yako pale kwenye kituo chetu cha afya pale, kituo cha polisi pale sehemu ya soko kuu. Ukitembelea pale utakuta mabomba yako pale, na tunapowasiliana nao wanasema serikali bado haijawawezesha wenyewe BAWASA ili ile miundombinu chakavu, kwa sababu kuna miundombinu mingine ambayo imechakaa, maji yanamwagika, mabomba yamekuwa juu juu, kwa hiyo inasababisha maji kutofika kwa wananchi.
Migogoro ambayo unaizungumzia ni ipi? Ni kwamba Galapo iko vijijini na ile ni halmashauri ya wilaya, ilikuwa ni mji mdogo uliobadilishwa au ikoje?
Migogoro ya namna
Kama ulivyozungumza kwamba wananchi ilikuwa kidogo wanaona
ilikuwa kipindi hicho, wakati ilipokuwa mamlaka inapoanza kuingia, wananchi walikuwa hawajaelewa, lakini baadaye walielewa.
Na barabara kwa ujumla?
Barabara TANROADS wanaendelea nani, TARURA wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi hakuna shida sana kwenye TARURA.
Shida, barabara imeshatengenezwa kuanzia kwa upande wa kata Kashi, imetengenezwa kuanzia Kashi mpakani na imekuja mpaka Galapo, itaingia mji wa Galapo, itaelekea mpaka upande wa Mamire. Kama kazi imekamilika, lakini kwa upande wa kata ya Galapo kuna barabara inayotengenezwa kwenda Manyara, imeshatengenezwa kilomita 8 sasa hivi, na barabara nyingine inakwenda shule ya sekondari ya Kaya imeshatengenezwa kilomita 4 na kazi inaendelea.
Labda mheshimiwa, tumalizie na hili la kituo cha polisi.